Bartimayo alisema
That Jesus, Jesus is a Lord.
Yesu. Bartimayo hakumuita Yesu kama Bwana,
All call him as God,
hakumuita kama Bwana,
but he calls him as a son of David.
lakini alimuita kama mwana wa Daudi.
Why he calls as a son of David?
Kwa nini alimuita mwana wa Daudi?
He understands that there's a covenant in Israel.
Alielewa kuna maadui katika Israeli,
A covenant, agano. There's a covenant in Israel
kwa kuna agano katikati ya Israeli
that in the house of David,
kwamba katika nyumba ya David
someone is going to born.
kwamba kuna mtu atakuja kuzaliwa na ni
His Messiah has come to deliver those who are in weakness, those who are in trouble.
atakuwa na kuokoa wale wenye matatizo.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
So Bartimaeus understands that there is Jesus.
Bartimayo alielewa kuwa kuna Yesu.
While he is blind,
Wakati akiwa ni kipofu,
but he understands in his knowledge
alielewa katika ufahamu wake kwamba Yesu
that Jesus is the son born in the house of David.
mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa Daudi.
He is the son of David. So today, the son of David is passing through the way I am begging.
Leo mwana wa Daudi anapita
The way I am begging.
kwa vile ambavyo tulimuomba,
Anaombaomba. The way is begging.
kwa vile ambavyo alikuwa anaomba.
Yes, the way is begging. Say, Bartimaeus understand that Jesus is the son of David.
Bartimayo alielewa kwamba Yesu ni mwana wa Daudi
But you understand that you are deeper than Bartimaeus.
wa Mungu. Uko tofauti na Bartimayo.
That Bartimaeus knows Jesus is the son of David.
Bartimayo alielewa kwamba Yesu ni mtoto, ni mwana wa.
Him,
Alipomkaribia alisema hivi, Yesu,
he said that Jesus, have a mercy with me.
nirehemu, nirehemu mimi.
Have a mercy with me. I know Jesus, your father killed Goliath.
Naelewa Yesu, baba yako alimuua Goliathi.
You know, Jesus is the son of David by nature.
Yesu ni mtoto wa Daudi.
By nature, kwa asili, is the son of David by nature.
Ni mtoto wa Daudi.
We understand that. We understand that Jesus
Tunaelewa kwamba Yesu ni mwana wa Daudi,
is the son of David. It is the foundation of the Bible.
ni msingi wa Biblia.
That Lord says, I will send my son to your generation.
Mungu alisema nitamtuma mwanangu kwenye kizazi chenu.
Yes, I send.